Ya maisha, lakini inategemea kuwa
But based on the fact that Jesus Christ died on the cross,
Yesu Kristo alikufa msalabani,
He delivered me and saved me.
akanikomboa, akaniokoa, na kwa sababu ya hiyo yeye amenikufia mimi, niko huru.
And by virtue of Him dying, I am free. That is where our joy comes from.
Hapo ndiyo furaha yetu inatoka.
How many people are free in Jesus' name?
Wangapi wako huru kwa jina la Yesu?
Amen.
Amen.
Then show some joy.
Onesha furaha kidogo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Mi napendanga watu wakifurahi because wacha niwaambie, unajua hata nishaanza kuhubiri by the way.
Hallelujah. She's happy when you are happy. You've already started preaching.
The Bible says a cheerful heart
Maandiko yanasema moyo uliofurahia ni dawa ya mifupa.
inafanya nini? Is medicine ya mifupa.
It's medicine to your bones.
So wengine wetu mifupa yetu inatuuma juu ya kukuwa too serious.
Some of us, we have a lot of pains in our bones because of being so serious.
Do not look at the circumstance.
Usiangalie hali ya maisha.
So, amen.
Amen.
So when we serve God faithfully, He is able to reward us.
Unapomtumikia Mungu kwa uaminifu atakutunuku.
I told you, I've been preaching this for over 20 years in this altar. When the Lord brought back the captives, right?
Aliyehubiri hapa kama miaka kama 20, wakati Mungu anarejesha wale mateka wake, ni kama wale wanaona ndoto.
We were like men that dreamt. Ushaifikiri unaota mpaka ukajichuna?
I thought that you're dreaming until you pinch your body.
I'm releasing the same anointing upon you.
Naachilia hiyo mafuta na neema.
Do not look at your status. Do not look at your anything.
Usiangalie hali yako, usiangalie uko wapi.
Look at Jesus.
Tazama Yesu.
He's able to grant you favor.
Ana uwezo wa kukupatia kibali.
And even as we began this year, as we began, I had no idea totally that I was going to go anywhere apart from going to Nangilikona for holiday.
Tunapoanza mwaka huu, tulipoanza mwaka huu,
Amen.
hakujua atatoka eneo hili aende nchi nyingine. Alijua tu yeye atasafiri akienda Nangilikona kwa holiday yake.
And the time Dr. Paul was here and ministered, mnakumbuka Dr. Paul na mke wake wakihubiri hapa?
Do you remember Dr. Paul and the wife? They were preaching here.
And we were taking them to the airport the next day.
Wakiwapeleka kwenye airport siku iliyofuata.
And then when we reached there, unajua airport ukifika kuna place huwezi pita kama wewe si msafiri, si ni kweli?
At airport, kama wewe usafiri kuna sehemu huwezi pita pale.
And so when we escorted them, that guy told us, ingieni tu ndani. Unajua you cannot just enter inside.
Unajua huwezi tu ingia ndani.
And he told us, just go inside.
Aliwaambia nyinyi ingieni tu.
Mimi personally as Caro Atieno, sijawahi ingia huko ndani. Just, yeah?
Yeye personally kama mchungaji Caro hajawahi ingia pale.
Apostle at least ameingia hako, si ndio?
Angalau apostle alikuwa ameingia.
But after we went inside, nikarusha rusha macho. Unajua sikuwa nimewahi ingia.
Baada ya kuingia akaangalia angalia kitu hajawahi fika.
And when we left, Apostle told me, in the name of Jesus, I'm prophesying that this year, you will enter through these doors, and not only to escort, you are going to go.
Akatoka, wakitoka apostle akamwambia kwa jina la Yesu, na tabiria mwaka huu utapitia milango, si kusindikiza watu kuenda.
And sikuwa hata na visa.
And she didn't have visa,
I didn't have even a plan.
hata mpango wa kuenda.
Believe the word of the servant of God.
Amini neno la mtumishi wa Mungu.
Na mimi nikasema amen, lakini kwa roho tena nasema wa okay sawa.
And she said amen.
Juu mtumishi amesema wacha niseme amen.
But at heart she was saying, okay, it is the servant said, let me say amen.
That was this year, the month of, was it June or July? I think it was May this year.
Ilikuwa mwezi wa 7, wa 6, ilikuwa mwezi wa.
So that is the God I preach in this place.
Huyo ndio Mungu anamhubiri hapa.
The God who is able to do things that are beyond your understanding.
Mungu anayo uwezo wa kufanya mambo zaidi ya ufahamu wako.
And I can only give him glory.
Na naweza tu mtukuza.
And this word that has been spoken today
Na hili neno ambalo limezungumzwa leo
is the same word that I was studying to speak.
ndilo neno alikuwa anajifunza au anasoma atuzungumzie.
So we are one in spirit, right?
Tuko pamoja katika roho.
Si tuko pamoja?
Are we together?
Psalms 91, a very powerful book.
Zaburi 91, kitabu cha nguvu zaidi.
So let us go to that book very fast.
Twende kwa hicho kitabu kwa haraka.
When I was in that place that I was in,
Akiwa mahali alipokuwa,
I spoke about two types of faith.
alizungumzia aina mbili ya imani.
The even if faith.
Imani aina mbili.
Wewe ukiingia tu Psalms 91, sikizanga tu story.
You as you open Psalms 91, listen to this story.
I spoke about the even if faith.
Alizungumzia imani ya kama itakuwepo, even if, ikue isikue.
Liwe liwalo. And then the what if faith.
Na je, itawezekana? What if ikue?
God wants us to be in the category of the even if faith.
Mungu anataka tu katika imani ya iwe isiwe,
Iwe lisiwe, I shall trust God.
nitamtumainia Mungu.
And I reminded them one thing.
Na akawakumbusha kitu kimoja,
They are so blessed materially
wamebarikiwa sana mambo ya kawaida, imefika.
to the point that they do not see the need of having God in their lives.
Mahali hawaoni haja ya kuwa na Mungu moyoni mwao.
I reminded them one thing.
Akawakumbusha kitu itafanyika, atakuwa na hiyo imani.
But move to the zone of even if faith.
Tuende katika eneo la ifanyike isifanyike, ninamwamini.
Even if I have more than enough.
Niwe na zaidi, niwe na pesa nyingi, nitazidi kumtumainia Mungu, nitazidi kupiga magoti na kumtumainia Mungu na kuwa na mahusiano.
Even if I have money, I shall continue to trust in the Lord. I shall continue to kneel down and to serve God and to have a relationship with Him. Amen.
Amen.
When God says yes, nobody can say no.
Mungu akisema ndiyo, hakuna wa kupinga.
Do not look at your present situation.
Usiangalie hali yako ya sasa.
The only qualification is to love God.
Unachohitajika kuwe nao tu ni upende Mungu.
Just na hii maneno tunawaambianga hapa kila siku.
These things that we tell you here every day.
Sijui mnatakanga mimi na apostle tu kwa hizi machuma.
I don't know you want them to hang here.
Mnaamini iko?
Do you believe these words?
Do you people believe?
Je, mnaamini haya maneno?
Do you people prophesy over your life?
Je, huwa mnatabiria maisha yenu?
Mimi tayari nimeshaanza kuhubiri Bwana.
She's already started preaching.
Do you prophesy?
Je, unajitabiria?
Ama unajiambianga nini?
What do you tell yourself?
Because you are a inaitwa you are a full, hii kitu nasemanga ni nini mwana? You are a sum total.
Wewe ni jumla ya maneno yako, unachofikiria, unachojizungumzia, unakuwa hicho kitu.
Whatever you think about yourself, whatever you speak about yourself, that is what you are. Unanielewa?
Do you understand?
It doesn't matter if you have money in your account.
Haijalishi kama una pesa,
God does not work with you
Mungu hafanyi kazi na wewe kwa sababu ya pesa ulizonazo.
because of the money that you have. Tunaelewana?
Are we together?
Mungu haangalii pesa yako.
God is not looking at your money.
Mungu anaangalia moyo wako, unampenda kiwango gani?
God is looking at your heart. What is the percentage of the love of God?
Unamwamini kiwango gani?
What is the percentage of the trust you have in Him?
Hallelujah.
Hallelujah.
When I am driving from my place, ile pale tunaishi pale,
Akitoka akiendesha gari kutoka mahali anaishi,
every time I used to see aircrafts up there.
kila wakati aliishi kuona ndege pale juu, aliishi kuzinenea.
I always spoke to them. My children are a testimony and my husband.
Mtoto wake ni shuhuda na mume wake.
And I said, one day I will be a passenger.
Anasema siku moja nitakuwa msafiri.
Sasa hiyo sina doo, sina anything.
She doesn't have money, nothing.
Ninasema kwa imani, I will be a passenger.
She said by faith,
As long as the Lord lives, as long as I love you, I shall be a passenger.
nitakuwa msafiri kama Mungu anaishi, kama nampenda, nitakuwa msafiri.
Because I have to go and preach this word to other nations.
Maana nataka nihubiri ile Sioni kwa mataifa mengine.
Faith, speak it, believe it.
Imani inene, iamini, usiangalie hali yako.
Do not look at your circumstance. Are we together?
Tuko pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the time is right, nobody can stop it.
Na wakati ulipotimia, hakuna atakayesimamisha.
When the time is right, provision shall automatically come.
Wakati utakapotimia, mapato itakuja.
Do not look at yourself that you're from Kwa Njenga.
Usiangalie umetoka kwa Njenga.
God does not see you as a person of Kwa Njenga.
Mungu hakuangalii kama mtu wa kwa Njenga.
God sees you as a child of the covenant.
Mungu anakuona kama mtoto wa agano.
The only thing that is limiting you is you.
Kitu kinachokuzuia ni wewe.
Sijasema sasa sasa it's not about hata kupanda ndege.
It's not you sasa si eti kufly ndege.
It is about anything, everything that you believe.
Ni kitu chochote ambacho unaamini upate.
Anything. Do not look at the circumstance.
Usiangalie hali yako.
Psalms 91.
Zaburi 91.
He who dwells, na niko karibu kumaliza kuhubiri.
Aketie, as we approach our completion.
He who dwells in the secret place,
Aketie mahali pasiri,
in the shelter of the Most High God,
mahali pasiri pake Mungu aliye juu,
will rest in the shadow of the Almighty.
atakaa atulie katika uvuli wake Mwenyezi.
Atakaa atulie.
You will rest at the place.
Ambia jirani ni kukaa na kutulia.
Utakaa na utulie.
Si kukaa na kuhangaika.
Not just dwelling and struggling.
Sio kukaa na kuhanyahanya.
Not dwelling and hovering here and there.
God is looking for people that stay in a place.
Mungu anaangalia watakao kaa mahali.
And the Bible says, he who dwells.
Maandiko anasema yeye aketie.
And dwelling basically means
Na kukaa kuna maanisha
having a permanent residence.
kupata maskani ya kudumu.
So God wants you to be a permanent resident.
Mungu anataka Uwe raia wa kudumu mahali pake pasiri.
in his presence. Mnanielewa?
Are you understanding?
In the shelter of the Most High God
Ni maskani makao ya Mungu aliye juu, sio mahali pa kukuja kujaribu.
is not a place you're coming to try. Hatujakuja kujaribu hapa.
We are not here to try Jesus.
We have come to experience Jesus.
Tumekuja kumuhisi Yesu,
Because he's not only one of the options,
maana yeye tu si mojawapo ya chaguo zangu, lakini tu ndiye chaguo la pekee.
but he's the only option. Ni mimi na Yesu, Yesu na mimi.
It is I and Jesus, Jesus with me.
Nothing in between.
Hapana kingine katikati yetu.
And so the Bible says, you who dwells, you who resides,
Biblia inasema yeye aketie, yeye anayekaa,
you who continues permanently,
anayekaa kabisa,
whether it rains or shines.
kunyeshe kusinyeshe.
And I dare say, whether it snows,
Na mimi huwa nasema kukuwe na theluji inaanguka, kaa mahali pasiri.
dwell in the presence of God. Even when the fire becomes hot,
Hata moto inapowaka zaidi, wakati changamoto zinakuwa nyingi, yule mtu pekee ambaye ana uwezo wa kustahimili ni Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo.
when the challenges become too hot to handle, the only person that can handle those challenges is our God, our Lord Jesus. The Bible says that I shall dwell in his most secret place.
Biblia inasema nami nitakaa mahali pake pasiri.
When I dwell in the secret place of God, he shall release an anointing that shall be evident.
Ninapokaa mahali pasiri pa Mungu, ataachilia mafuta yatakayoonekana.
Hey, hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
When I dwell, the Lord shall release a glory that shall supersede every other thing.
Ninapokaa, Bwana ataachilia utukufu utakaoshinda.
When I dwell, nothing shall intimidate.
Ninapokaa, hakuna kitakachonizuia.
Hata kizungu imepotea yako.
The English has gone.
Uzuri ya Kenya unaweza hubiri uachilie Kiswahili nini?
Kenya, you can speak even in Luhya.
Kuhubiri huko kuhubiri ni ngumu.
Waluhya wapo. That is hard.
Unatafuta kizungu zote zingine zinapotea.
You're looking for a word, it's lost.
Mimi niliwahubiria mpaka na Kiswahili iko nini?
She spoke even Swahili there.
Kuna mzee niliombea hata na Kiswahili, nikamwambia wewe mapepo zinakusumbua juu kizungu imekataa.
There's a man he prayed in Swahili. Because English is gone.
Unajua kizungu kataa.
English is here.
Ati you spirits wa ngongo nini wa Marokwe, dhiuru kucho, dhiuru kwendeni.
Wero, you spirit, wero, toka.
Amen.
Go.
He who dwells,
Anayekaa, unapokaa
when you dwell, there is a radiance that the Lord releases upon you.
kuna mwale ambao Mungu anakuachilia juu yako.
You may be looking like your siblings because of DNA,
Unaweza fanana na ndugu zako kwa sababu ya chembe chembe za damu, lakini katika anga ya kiroho kuna madaraka kidogo.
but in the spiritual realm, there is a promotion. Hey, ambia mwenzako, hey, let me dwell in his presence.
Mwambie, hey, wacha nikae kwenye siri yake, maana kwenye uwepo wake
Because in his presence, I shall not be disappointed.
sitapata fedheha.
Ni wangapi wanaamini na mimi?
How many believe with us?
Kama unaamini na mimi sema amen.
If you believe with us, say amen.
When I dwell in his presence, there is an acceleration in the spiritual that takes place even without my knowledge.
Ninapokaa kwa uwepo wake, kuna kufanyika mbio katika anga ya kiroho ambayo kunatendeka hata bila mimi kujua.
When I dwell in his presence, he releases things that I will never get in my natural state.
Ninapokaa kwenye uwepo wake, anaachilia mambo ambayo singepata katika hali yangu ya kawaida.
He releases things that you will never get, even in your educational state.
Unaachilia vitu ambavyo hungewahi pata hata kupitia masomo yako.
When you dwell in his presence, he releases stuff that are spiritual, that can only be discerned spiritually.
Unapokaa kwa uwepo wake, anaachilia vitu ambavyo viko kiroho, ambavyo vinaweza julikana tu kwa kiroho.
And people will say, is this the same Amua?
Na watu watasema huyu sije ni yule Amua.
Huyu ni, by the way, nimekumbuka ka story. Mwana, hallelujah.
He has a story. Hallelujah.
Hey, hey. Chineke. Ambia jirani Chineke, oh, Chineke mwana.
Tell your neighbor Chineke.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimekumbuka story.
She's remembered the story.
Huyu Amua.
This Amua.
Sijui mlikuwa na nani. Wakaingia kwa fence ya airport.
Ndugu hapa.
Walikuwa na huyu ndugu fulani. Wakaingia kwa fence.
We went there. We were there one day.
Hiyo story nimekumbuka juzi. Nikacheka peke yangu.
And she laughed alone.
Wakaingia kwa fence.
We went through the fence.
Wanataka kuingia kwa nini?
We wanted to go through the boot.
Huko kwa ndege nyuma, buti ya ndege.
Boot ya ndege.
Ati waende wakue machokora Amerika.
So that at least uko chokora ng'ambo kuliko huko ni better kidogo kuliko kuhangaika hii nchi.
Afadhali nikuwe chokora Amerika badala ni you shall not be a chokora.
Sitakuwa chokora sasa huko.
Hautaingia na buti.
Sitaenda na boot.
Utaingia.
Me amen.
Hamutaingia na boot katika jina la Yesu.
We will not go by boots in Jesus' name.
You are doing a prophetic action by then.
Tuko nafanya kitendo ya kinabii
Because hapo kwa boot, for one thing, hakuna hewa.
because kwa boot pale there's no oxygen.
Mungefika maiti, hamungefika chokora. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hao watoto wakiwa wadogo walipanga kuenda kuingia kwa boot ya ndege.
We were very young. We planned how to go to airport and go.
Right now I release a prophetic word.
Sasa naachilia neno la unabii.
I'm releasing in the name of Jesus that you shall not go through the fence, but you shall go through the gates and you shall enter.
Na naachilia kwa jina la Yesu. Hatutapitia fence, tutapitia mlango na tutaingia.
Na mutaenda kwa zile matatu za hewa.
And we will not use the other daladala za hewa.
You are releasing British Airways. We are releasing KLM.
Anaachilia British Airways, KLM.
You shall go to the best destinations.
Tutaenda mahali pazuri.
Ingawa chakula ya ndege si tamu.
Tutavumilia tu jamani.
Hata mimi nilivumilia. Amen. Mbaya. Hata afadhali wangenipea ugali na mala. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Start practicing for great things.
Anza kujifunza vitu vizuri.
Enda kwa escalator, panda, ongea.
Go to escalator, speak.
Sema, thank you Jesus for my carry-on bag.
Sema asante Yesu.
I told you even before Apostle went.
Aliwaambia kabla mtume hajaenda.
We went to the airport by faith.
Walienda airport wenyewe.
Na tukauliza bei ya ndege.
And they asked the transport fee charges.
Na tukaambiwa bei.
And they were told the charges.
Na nikawauliza, do you use Visa card?
Kauliza mnatumia Visa card? Oh.
Wapi? Na sasa tuko na Fuliza.
Hakuna. Now you have Fuliza.
Uko na Fuliza na unauliza, how much is the flight?
You have Fuliza and you're asking how much? Ni ngapi?
290,000 Kenya Airways. Nikamwambia, do you use Visa card? Visa card kani?
Natumia Visa card.
Na ninaenda kufuliza juice. Nisikie vile juice ya airport ina taste.
Visa card unaenda kufuliza juice ya kunywa kule. Hey.
Faith inakaanga ujinga.
Imani looks like foolishness.
Unajuanganga hiyo kitu?
Do you know that?
Inakaanga ujinga.
It looks like foolishness.
Amua sahii, anza kuprophesy.
I have started already.
Start already. Amen.
Amen.
Start seeing yourself. Anza kujiona.
I'm seeing myself.
Mulunje.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
There is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
He never disappoints.
Hawezi kufedhehesha.
Continue serving Amua.
Amen.
Endelea kumserve faithfully in and out of season.
Amen.
He shall not put you to shame.
Amen.
How many people believe?
Wangapi wanaamini hiyo?
Wangapi wanaamini hiyo?
How many believe that?
And whatever you're going through today, the Bible is saying when we sit in this secret place,
Na chochote unapitia leo, Biblia inasema unapokaa mahali pake pasiri,
he shall, their promises.
kuna ahadi.
He said, he shall, the fowler's snare shall be broken.
Mitego ya mwindaji itavunjika.
Wacha niwaambie kuna kuanga mitego ya
Wawindaji.
wawindaji.
Kuna mitego ya fowlers.
Nao fowlers si hunters, hunters hata bado ni watu.
Those are still people.
Sasa unapanga kuenda Ingo.
You're planning to go home.
Huku toka ukifanana hivyo.
You came from there looking another version of you.
Si ni kweli?
True.
Si watu walitokanga ushago kama wanakaa
Watu walitoka nyumbani wakikaa tu vitu ingine.
tuko tu kienyeji, eh?
You are looking like I don't know.
Sasa Mungu amekusaidia unarudi nyumbani uko smart vile.
Now God is helping you. You are going home with an orange shirt.
An orange tena imeshonwa fundi Bolo Bispo kameikanyaga. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ulitoka ushago na zile shati za nini? Crippling. Unajuanga zile shati ukiweka moto hapa before useme mama mia imeungua mpaka huku. Mnajuanga hizo shati za crippling?
Hizo shati za nylon.
Nylon.
You know those nylon shirts?
Haitaka ukiona mtu akiwakisha jiko unamsalimia na mbali, mrembe, mrembe.
You see somebody lighting the jiko, hey, mrembe.
Kwa sababu hiyo nylon ukifika nayo karibu na moto inaendanga ikiendanga.
Because ukikaribia moto na nylon shirt, it catches fire.
Ulitoka ushago na nylon.
You came out from Ushago with that nylon.
Sasa unarudi na bolo bespoke.
Now unarudi na orange shirt.
Yes, useme tu bolo.
Polo, kolo, eh?
Hujui bolo bespoke?
Polo bispo.
Na fundi ni moja.
Oh.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
And then you expect people to be happy.
Unatarajia watu wafurahie.
We are releasing protection that the fowler's snare shall be broken.
Tunaachilia ulinzi ya kuwa mitego ya wawindaji itavunjika.
Juu saa ingine unaenda ushago na roho safi, umefanyia watu shopping roho safi,
Sometimes you just go, you don't have anything. You do shopping for them out of goodwill.
alafu ukienda wanasema tutaona, tutaona, tutaona.
And you go, they start sonyering. Wanakusonya, we will see.
Si ni kijana wa Obongi tatu mwenye alikuwa anachunganga ng'ombe hapa?
This son to so and so. He was just doing this and this.
Tutaona.
We will see.
Hawataona, because you are dwelling under the shadow
They will not see. Kwa sababu umekaa chini ya uvuli
of the Almighty.
ya Mungu Mwenyezi.
Hautarogeka.
You cannot be witched.
It shall boomerang back to them.
Itawarudia wao.
Ati wacha aende Nairobi, kazi inaenda
They sit at the doors, witching people's children.
wakiroga watoto wa watu. It has been broken because you have made the Most High God your dwelling place.
Imevunjika kwa sababu umekaa na Mungu aliye juu, umekaa mahali pake.
Waliosema utaolewa,
Those who said you'll not get married,
ukishaolewa wanasema hatapata mtoto.
when you get married they say you'll not get a child.
It shall be broken. You will go home with your children.
Itavunjika. Utaenda nyumbani na watoto wako, watarudi ukiwa salama, hautakuwa shushwa chini.
You shall come back safe. You shall not be demoted. Because the Bible says, I have made
Maana maandiko yanasema nimefanya Mungu aliye juu makao yangu.
the Most High God my dwelling place. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God will, you know, Bishop wrote me a message just before I left this country.
Askofu alimwandikia ujumbe kabla hajatoka, akamwambia binti yangu, I normally tell
Akaniambia, my daughter, ndio nawaambianga be in good relationship with your spiritual father because he is your cover.
kuwa na uhusiano mzuri na baba yako wa kiroho, maana ni ulinzi wa uvuli wako.
Hapo tunaelewana?
Are we together?
Wengine wakitaka kwenda ushago wanadhania ati apostle atawaomba sadaka.
When others want to go home, they say, hey, huyu mtume ataniomba kitu.
Mbio unanunua nguo mpya, high mpya, unashona wivu mpya, earring mpya, sanduku mpya, stendi mpya na nini, high
Nguo mpya, wigi mpya, kiatu mpya, sanduku mpya, siti mpya, unaenda nyumbani.
City Cabanas.
City Cabanas, we going home.
Hujaomba baraka.
You've not prayed for blessing.
Hey. Hey, Msamaria mwema.
Msamaria mwema ni nani?
Umeshona nywele mpaka nywele ikashangaa.
Nywele imeshoneka mpaka inajiuliza ninatolewa ama nini?
Mpaka nywele inasema kwani una deni.
Am I going or am I going?
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Haujaomba hata baraka tu kwa mtumishi.
You've not asked for blessings from apostle.
Huyu apostle bishop elect,
This bishop elect ana uvuli wenu.
he has your covering. Nikimwambia hapo ataniomba sadaka.
Tell him you ask for offering.
Ataniomba sadaka.
You ask for offering.
Na mimi pesa niko nayo ni zangu za chama mwaka mzima.
And ile niko nao nimechanga chama mwaka mzima.
Nimechangako chama mwaka.
I did circles kabla hajaenda.
Before I left, and he was there, hakuwa huku.
Alikuwa huko, he wasn't in Kenya.
Bishop alikuwa huko pia.
Bishop was there.
Yaani tulikuwa tunapitana na hours. Unasikia hii story?
They were just apart in hours.
Yaani ana land, mimi nimetoka. Nina land, noma.
He was landing as she was flying.
Amen. And so he told me one thing.
Akamwambia kitu kimoja, binti yangu, naachilia ulinzi juu yako, naachilia baraka juu yako, na Mungu ashangaze adui zako.
My daughter, I'm releasing protection upon you. I'm releasing blessings upon you. And may God surprise your enemies. You always have to get cover from your.
Lazima uombe ulinzi.
Hata mimi mwenyewe natoa cover kwake.
Even pastor gets cover from apostle.
Because there's a reason God has put him here.
Kwa sababu kuna sababu Mungu alimweka pale.
Wengine wakisema tutoe sadaka ya shukrani kwa sababu ya mwaka,
Others when you say let us give offering, a thanksgiving offering for the year.
ati apostle anatafuta mafuta ya kwenda nyumbani.
Hey, huyu apostle ameanza kuchanga mafuta ya kwenda ushago.
Umegundua wako?
Have you noticed?
Mimi niligundua.
Hey, mimi nimeona hiyo plan yake, anachanga do ya kwenda nyumbani.
Anajaribu kuchanga do ati aende ushago. Let me tell you.
Acha kuambie.
Let me tell you.
Acha niwaambie.
Without any fear of contradiction, whether you give or not, God will provide.
Bila kuogopa kupingwa, utoe usitoe, Mungu ataleta.
If I were you, I would have given so that that anointing that is upon him can come to me.
Kama ningekuwa wewe, ningetoa, ndiposa hayo mafuta iliyo juu yake ikuje kwangu.
Kama umepata kitu sema haleluya.
If you are getting something, say hallelujah.
Ati siwezi pea apostle.
I can't give apostle.
Ati ndio huyo mama aende anunue nguo. Mimi sasa nguo ilikuwa inaningojea kwa kabati.
Sasa yeye nguo ilikuwa inamngojea, wewe unataka anunuliwe tena.
Na wewe hutaki kutoa. Ati ananunua kitenge.
You don't want to give.
Mimi hata sivai kitenge siku hizi. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ati ataenda kukata kitenge nikitoa. Mimi sitaki kukata kitenge na pesa yako.
Nikitoa atakata kitenge. She doesn't want to do that with your money.
Mimi pesa nini yangono? Nguo inaningojea tu, inaningojea.
It is waiting for her.
Wewe unafikiri nguo ni how much? Hii atieno.
How much is this cloth?
So what am I trying to tell you?
Najaribu kukuambia nini?
Give.
Toa.
Get the anointing.
Pata mafuta.
Many years.
Miaka mingi.
You know, Bishop has been going abroad from when I was, I don't know how old. Eh?
Askofu Bishop Wanjala alikuwa anaenda ng'ambo since she was in primary school.
Yes. Tangu nikuwe primary. Na every time, okay, sasa vile nilimjua kama mimi ni mtu mzima sahi.
Now when she knew him, when now she's grown up, akimaliza shule ya upili, kila wakati alikuwa akirudi, watu walikuwa wanafanya nini?
When I was just from high school. Anytime he came back from abroad, what were people doing? Niangushieko kitu.
Nipe kitu yenye umetoa huko, nipe kitu yenye umetoa huko.
Niangushieko hatola. What I did opposite.
Yeye alikuwa anafanya ni kinyume na hiyo, aliishi kumbariki.
I used to bless him.
1, 2. Amen.
Unanielewa?
Are you getting something?
Si inakaufala.
With some foolishness in it. There is some foolishness in it.
Mtu ametoka ng'ambo, Na mimi nampatia pesa ya mafuta.
You are from abroad, and now I am giving you some fuel money.
Namwambia Bishop, na hiyo enzi hata tuko na gari.
Askofu, those days they didn't have a car.
Namwambia Bishop, shika 3,000.
Bishop, take this 3,000, have fuel, so that you reach to Eldoret.
Weka fuel kwa gari. Ukifika Eldoret. Juu sasa yeye anafika anapanda tena ndege to Eldoret.
Because when he comes to Nairobi, he takes another flight to Eldoret.
Chukua ukifika Eldoret Bishop mafuta ya kufika kwa nyumba.
When you reach Eldoret, Bishop, this will help you to fuel your vehicle.
Lakini watu wengine wanasema, umesikia mbuyu amekaa.
But other people say, umesikia baba amekuja.
Hey, wacha niende aniangushie ka kitu.
Wacha niende niangushie kadola moja hivi, kadola kidogo, so that he give me.
Kadola. Aniangushie. Mimi nilikuwa nambariki instead.
She used to bless him instead.
Na hata akikuja hapa nitasema mkisikia.
And even if he is here, she will say when he is listening.
That is what me and my husband do.
Hiyo ndio kile waliishi kufanya pamoja na askofu.
We bless the man of God.
Wanambariki mtumishi wa Mungu.
Receive that anointing.
Wanachukua hiyo mafuta.
Si nimewaambia siri?
You getting the secret?
Si mnaweza niona hapo kando leo baadaye. Hallelujah.
Tusoda tukuje.
That is on a light note.
Hiyo tu ni kufurahisha.
He who dwells in that secret place has to be blessed.
Aketie hapo mahali pasiri atabarikiwa.
Nothing shall bwogo you.
Hakuna kitakachokutingisha.
The Bible says, I'm in good time.
Maandiko yanasema
1,000 shall fall
maelfu wataanguka upande wa kuume,
this side, this side, pestilences.
tauni yote.
The Bible says, wacha tusome msiseme ni mimi nasema.
Tusome
Surely, that is verse 3 as I finish.
mstari wa 3 ninapomalizia.
He will save you
Maana yeye atakuokoa
from the fowler's snare.
na mitego ya mwindaji.
Hey, mitego ya mwindaji.
Fowler snare.
So in short, kuna mtu anakuinda.
Kwa ufupi, there is somebody who is after your life.
Juu Bible haiwezi sema kama hakuna.
The Bible cannot say if there is nobody after your life.
He will save you from the fowler's snare
Atakuokoa kutoka kwa mtego wa mwindaji
and from the deadly pestilence.
na tauni iharibuyo
Tauni iharibuyo, magonjwa.
au magonjwa.
Hey, si kuna Mungu mbinguni.
We have God in heaven.
And then he will cover you with his feathers, and under his wings you shall find refuge.
Na atakufunika kwa manyoya yake, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
His faithfulness will be your shield and rampart.
Uaminifu wake utakuwa ngao na kigao.
You will not fear the terror of night
Hautaogopa hofu
that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday.
ipitayo gizani, wala ule uwele uharibuyo adhuhuri.
Every hour has been covered.
Kila wakati umelindwa, hautaogopa wachawi wanaotembea gizani, wachawi those who bring charms at your doorstep.
You shall not fear the witches that walk in darkness, the witches wanaoleta dawa kwa mlango yako. Wanakuona umetoka Nairobi. Unajua sasa watu tunaenda kutoka Nairobi, si ndio?
Now we are going to come out of Nairobi.
Na unajua watu wa Nairobi sasa tukifika ushago tuko watu noma.
When we reach home, we are the people to speak.
Eh? Sisi ndio tunawika, eh?
We speak from the centers.
Unajua maji ya Nairobi si kama maji ya ushago.
Ndio maji ya Nairobi hata kama ni ya kanjo si kama ya nyumbani.
Ndio hiyo. Ya ushago ni ya mto, inakimbia kama gari ya miraa.
Ya ushago is running water.
Running water and it is running from I don't know where.
It's running from another village to another village.
Mtu ameoga huko juu tena wewe. Unajua tujaifikiria hii kitu.
Somebody took bath from the other village, you're waiting for that water the other village.
Hiyo maji yenye Obokita ameogea huko juu
The water that somebody used to bathe from the other side of the village, you're using the same same water to take bath here.
na wewe pia unaogea hapa. Hiyo ndio shida, si ndio?
That is the trouble.
Kuna wakati nilikuwa ushago nikaenda kuoga na mimi nishaoga, sijaioga kwa mto.
There's a time she was home, she went to take bath.
Nilifika nikajiambia kia assessment, uongo.
She reached there and said, hi.
Nilijiuliza swali moja.
She asked herself one question.
Hii maji si mtu ametoka kuogea huko juu?
This was somebody has used this from the other point.
Ushaijiuliza hiyo swali?
Have you ever asked yourself such a question?
Niko umeshaijiuliza ama kwani hakuna mto inakimbia? Iko. Sasa mtu ameoga huko juu.
Somebody has, hey, busy, hey, akaosha vitu yake, mambo yake.
Ameosha vitu, alafu tena hiyo maji tena mimi.
Tena wewe nao, nayo unachukua.
Mtu anaenda kuogea huko chini.
Another person, the other place.
Ai, mimi nilikuwa nabeba kwa mtungi naenda kuchemsha. Anasema germs zikufe. We, kufeni, kufeni.
Jumps, die, jumps, die, die.
Because sasa hivi hivi hapa kule.
Now there, here, there.
Hey, Apostle, ushaifikiria story?
Have you ever thought of this, Bishop?
Bwana, ni kunoma. Amen.
These are not.
So, unapofika nyumbani,
When you reach home, wachawi,
the witches wanaokuja in the Bible says the pestilence that stalks at night.
maandiko yanasema ile tauni inayopita gizani.
Mtu badala alale tu kwa blanketi yake,
Instead of people sleeping at night in their blankets, They collect charms to put at your doorstep so that when you pass over them, because of jealousy, haitakuja karibu na nyumba yako.
anachukua dawa anakuja Kwa mlango. Ati ndio kesho ukipita kwa sababu ya uwivu, it shall not come near your doorstep. Itakuja.
It cannot come.
Nimesema haitakuja.
I am saying it cannot come near you.
Wanaotaka kukurushia passport ukinyonyesha mtoto wako.
Those who want to cast things at your when you're breastfeeding your children.
Si unajuanga unanyonyesha mtoto na kashosho kengine kako tu hapo kanataka kukuchapa mapassport.
You know, you're taking care of your child, giving them breastfeeding, and another woman doing their things.
I hope walisha dead wote in short. Amen.
I hope maybe they are dead.
And then sasa mtoto analia usiku, kichwa inafura, oh, sijui amepewa gine, si tunaita kwetu sihoho, amepewa sihoho.
The child crying the entire night, fever, I don't know what.
Amen. Sihoho, lehoho. Kumbe mkoka sisi.
Hey, those people will not come near your home.
Luhoho shall not come near your doorstep. Because you, oh, hallelujah, tusimame.
Hallelujah. Let us stand on our feet.
You have made the Most High God your dwelling place.
Umefanya Mungu Mwenyezi makao yako.
Sihoho shall not come near your doorstep.
This will not come near your home.
Hauhitaji mafuta ya nguruwe.
Usitafute mafuta ya nguruwe sasa.
Ati unapaka obongita sibongita na migongita.
Sasa unampaka mtoto yeye ni usimpake.
Kuchako, kuchako, kuchako.
Yeye kuja mtoto number 1, paka 2, paka.
Kucha, paka, pita, paka, pita, paka. Hauhitaji.
You will not need to do that.
Hauhitaji nini? Hii inafungwa kwa kiuno.
You don't need to tie your children some strings at the waist.
Ati ufunge mtoto kitu kwa kiuno.
Unafunga mtoto vitu kwa kiuno.
Ya nini?
Why?
Na Bible imeshasema because you have made him
And the Bible has said, maana umemfanya Mungu,
the Most High your dwelling place,
Mungu aliye juu makao yako, atakulinda.
shall cover you. Usiogope kuvaa smart ukienda ushago.
Don't fear to dress well when you're going home.
Ati wataniroga.
And they will roga me.
Put on your best.
Vaa vizuri.
Kichwa juu, tumbo mbele, nini nyuma.
Simama wima. Weka tumbo mbele vizuri.
Enda ushago.
Go home.
Enda ushago.
Go home.
Sema I am the child of the Most High God.
Sema mimi ni mtoto wa Mungu aliye juu.
Usifiche hiyo nguo yako kwa sanduku ati utarudi kuvaa Nairobi.
You don't hide your clothes because you are fearing to go home with it.
Ati wataniroga hapo.
They will witch me.
Ati wacha nitafute shati imeisha kwa.
Wacha nitafute shati yenye imekulika hapa kwa shingo.
Wasiseme ninaendelea vizuri.
Wasiseme naendelea vizuri.
Unatuangusha bana.
You are letting us down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Na kuabudu maana ndiwe Bwana.
That is pressing.
Kitu ambacho kinakusumbua.
Tunapomuita anashuka.
As we call him, he comes down.
Even as we finish our service today.
Tunapohata maliza ibada yetu leo,
Tukimuita anashuka.
when you call him, he comes down.
I don't know what you're going through today, but what I know, this altar has an anointing.
Sijui unapitia nini leo, lakini kile najua, haya madhabahu yana mafuta,
Anointing to break everything.
mafuta ya kuvunja kila kitu, kuvunja kila fedhea, kila uzito.
Break every discouragement. Break every heaviness. We are here for you.
Tuko hapa kwa ajili yako,
We are here for you. And if you need any prayer, even as we finish, even if it is only one person that we shall pray for, we shall glorify God.
tuko hapa kwa ajili yako. Ukihitaji maombi yote, tunapomalizia, hata kama ni mtu mmoja tutaombea, tutamtukuza Mungu.
You know what you go through.
Najua unachopitia, najua machozi unayoyalia,
You know the tears that you cry. And you're just calling him in this place.
namuita mahali hapa.
Namwambia tukuitapo.
We are telling him as we call you,
Shuka.
he comes down.
Tukuitapo. Bwana unashuka. Tukuitapo. Oh, Jehovah Nissi. Oh, El Shaddai.
Father,
Baba wa mbinguni,
our Father of our Lord Jesus Christ,
Baba wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
we thank you, Father, because you are here today.
tunakushukuru maana uko hapa leo.
We have seen you touching the life of your people.
Tumekuona ukigusa maisha ya watu wako, tumekuona ukiwabariki,
We have seen you blessing them. We have seen your healing power taking place.
tumeona nguvu zako za uponyaji zikitembea.
Father, in the name of Jesus, I ask you, Lord, to release your blessings, to release your love, to release your provision upon these dear ones.
Baba, kwa jina la Yesu nakuuliza Bwana, wachilia baraka zako, wachilia upendo wako, achilia mapato yako juu ya hawa wapendwa, ni watoto wako Mungu.
They are children of God. Lord Jesus, you died for them.
Bwana Yesu, ulikufa kwa ajili yao, ukamwaga damu yako kwa ajili ya kila nafsi ambayo limekuja leo.
You shed your own blood to each and every soul that has come today. Father, I pray in the name of Jesus.
Baba, naomba kwa jina la Yesu, hakuna pepo, hakuna nguvu za giza itawagusa.
No demon, no force of darkness will touch them. Father, I pray the covering of the blood of Jesus.
Baba, naomba uli ulinzi wa damu ya Yesu,
I cover each and every person with the precious blood of Jesus.
nafunika kila mmoja wetu na damu ya dhamana ya Yesu Kristo.
I pray for the praise and worship team.
Naombea kikundi cha kusifu na kuabudu, nawafunika Baba yangu na damu ya dhamana ya Yesu.
I cover them, my Father, with the precious blood of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana, bariki kila mmoja wetu, bariki hata mchungaji Caro, nafunika kwa damu ya Yesu.
Bless each and every one. I cover Pastor Caro. Father, I cover by the blood of Jesus. I pray each and every leader, every child of God.
Naombea kila kiongozi, kila mtoto wa Mungu.
Father, I cover them with the blood of Jesus.
Baba, nawafunika kwa damu ya Yesu.
I cover our children with the blood of Jesus.
Nafunika watoto wako kwa damu ya Yesu.
Father, this week, as they start another new week, they're starting the week with your blessings, with your favor, with your peace, and every door finances are open.
Baba, hili juma napoanza juma lingine, naanza wiki na baraka zako na kibali na amani, na kila milango ya pesa imefunguka kwa jina la Yesu.
Jesus' name. No one will get sick.
Hakuna atakayegonjeka,
No one will walk in trouble.
hakuna atakayetembea kwa shida.
Father, will touch them.
Baba, utawagusa kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen.